Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo hii siku ya leo tunataka kuweza kuangazia matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameweza kutamka matamshi mengine ambayo tunataka tuweze kuchambua kiundani zaidi, tujue inamaanisha nini kisiasa na kwa ujumbe kwa taifa la Kenya. Ambapo Rais Uhuru Kenyatta mstaafu aliweza kuonya Wakenya sana kuhusiana na Wakenya kuweza kumchagua Rais William Ruto. Na wakati alikuwa anaongea mambo kama hayo, Wakenya wengi walichukulia tu matamshi yake kimzamza, hawakuweza kutilia maanani matamshi yake. Wengi walimwambia maliza uende, tumechoshwa na wewe. Uhuru akaongea yake, akatoa advice, lakini Wakenya wengi hawakuweza kumsikiza. Wakenya wengi wakaweza kumchagua Rais William Ruto, na walipomchagua Rais William Ruto, maisha yalizidi kuwa mazuri mwanzoni. Baada ya hapo wakaanza kupitia shida nyingi na matatizo mengi zaidi. Mpaka sasa ikabidi Wakenya wakaanza kulinganisha maisha ya Uhuru Kenyatta na maisha ya William Ruto ambayo ndio yako sasa. Kiuchumi, kibiashara, Wakenya wengi wakaweza kulinganisha, na tukaona pia vile vile kuna zile video za Rais Uhuru Kenyatta akionya Wakenya zikaanza kucirculate kwa social media. Wakenya wengi wakaanza kumtamani Rais Uhuru Kenyatta hawezi kuongea chochote, lakini Rais Uhuru Kenyatta hakuweza kuongea chochote, aliweza kunyamaza. Na kila punde alikuwa akijaribu kutia sauti yake, ile mrengo ya Rais Uhuru Kenyatta, mrengo wa Rais William Ruto ulikuwa unasimama na kuanza kumkashifu vibaya. Tukaona hata pia vile vile maandamano ya Gen Z wakati yaliweza kutokea, tukaona mrengo wa Rais William Ruto ukaanza kumhusisha na haya maandamano, yeye ndio ana sponsor. Na tukaona vile pia hiyo mrengo ya Uhuru Kenyatta, Rais William Ruto vile ulienda kwa shamba lake na wakaweza kuharibu mali pale kwa shamba lake. So tuliona tu mambo mengi yaliweza kutokea, but baada ya hapo tu Uhuru alizidi kunyamaza, na vile hizo videos zilikuwa zikicirculate kwa social media, ndiposa umaarufu wake ulizidi kukita mizizi na Uhuru Kenyatta akaweza kukua maarufu hata zaidi. Licha ya kukua maarufu, bado hakuna Mkenya, hakuna vile Uhuru Kenyatta bado alizidi kuongea, aliweza kunyamaza. Na nataka muweze kutazama video fulani yenye Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuonya wananchi akiwa kule Bungoma. Hebu tumsikize.
Wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Kwa sababu kama sio hiyo shida, yeah? Kama sio hiyo shida, hii factory leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo. Mtu ambaye hana, si mumeona vile mimi nimekimbizwa na mtu ambaye hana haja na kazi, eh? Nimekimbizwa mpaka nimetoa jasho, mpaka baba amekuja kuniokoa upande mwingine, eh? Si mnaelewa vile nasema, eh? Sasa hata nyinyi jameni, kwa heshima, na nauliza kwa heshima, kama mmekubali mtamuunga baba, mumpatieni pia jeshi yake ya kufanya jeshi yake ya kufanya ama ni namna gani? Si ni namna hiyo? Na bado mimi ni rais leo. Kwani alikuwa mzee ama ni nini? Kulikuwa vijana wangefanya kazi hiyo, walikuwa wapi? Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Uzee sio ugo, uzee sio nini? Haja ni mtu ambaye ako na roho ya wananchi. Haja ni mtu mtulivu. Haja ni mtu ambaye hana haja kukimbiza mapesa. Haja ni mtu ambaye hana kukimbiza bibi za wengine na mambo mengine, yeah? Si ndio hiyo?
Na mtu mtulivu ambaye focus yake itakuwa kazi yake. Mtaunga mzee wetu mkono jameni. Nzoia mtamuunga mkono? Nzoia mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema wataunga mzee mkono. Si ni hivyo? Na mtampatia wazee wa kumfanyia kazi. Mtampatia wazee wa kumfanyia kazi wakina Wangamati hapa. Ama ni namna gani? Si ni namna hiyo? Wamunyinyi general yangu polisi, namuita polisi wangu.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please na kuomba chukua muda wako subscribe, pia vile vile watch hii video hadi mwisho kwa sababu kuna mambo mazuri yako kwenye hii video na uweze pata mahali pengine kuhusiana na matamshi yenye Uhuru Kenyatta ameweza kutamka leo. Pia vile vile nakuomba uweze kulike hii video. Unapo like ni njia moja ya kuweza kusupport hii channel. Wale ambao wameweza kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, nataka kuwashukuru zaidi zaidi, kwa sababu zaidi nataka tu kuwashukuru kwa sababu kama sio support yenu hii channel haingeweza kufikia penye iko kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tuko na 1805 subscribers, of which tumetoka mbali. Mimi nataka tu kuwashukuru nyinyi nyote mwenye mmeweza kusubscribe hii channel, kwa sababu nategemea support yenu ili kuweza ama hii channel iweze kugrow. So nataka kuwashukuru sana sana kutoka kwa moyo wangu na kuweza kusema hao 1805 sio mchezo, ni support kubwa yenye ambayo mmeweza kunipa sana kwa hii channel. So mimi nataka kuwashukuru zaidi. So hivyo ndio Uhuru Kenyatta aliweza kuonya wananchi hiyo wakati, na wakati alikuwa anaonya hayo matamshi hivi karibuni, takriban wiki mbili tatu, tumeona kuna habari zikizagaa kwa mitandaoni kuwa ati Rais Uhuru Kenyatta ni mgonjwa na ameweza kulazwa hospitalini, na Wakenya wengi waliweza kuchanganyikiwa, ni kweli Rais Uhuru Kenyatta ni mgonjwa amelazwa hospitalini? Wengine wakakanusha, wengine wakakubaliana nayo. Hizo taarifa zikaweza kucirculate sana kwa social media, but Rais Uhuru Kenyatta hakuweza kujitokeza kubainisha kuwa hizo taarifa ni ukweli ama ni uongo. Bado zilizidi kunyamaza hivyo, but siku ya juzi tumeweza kupata majibu kuwa hizo taarifa zilikuwa za uongo, zilikuwa fake news. Kwa sababu ndio niseme hivyo, Rais Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza kwa kupitia social media yake ya Facebook 2 days ago, ambayo ni juzi, na kupitia kwa ukurasa wa Office of the Fifth President of the Republic of Kenya, alikuwa na haya ya kusema, ambapo alisema His Excellency President Uhuru Kenyatta arrived in Abidjan, Cote d'Ivoire ahead of the 15th high level retreat on the promotion of peace, security and stability in Africa. The retreat, convened by the Africa Union Commission, will focus on the impact and stability of AU preventive diplomacy and mediation in addressing conflict across the continent. So ukijaribu kuangalia hii ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta mstaafu ako Cote d'Ivoire huko Abidjan kwa meeting ya 15 ya kuweza kujadili kuhusiana na stability, security na peace in Africa. Kumbuka Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupewa hiyo majukumu ya kuweza kuleta amani hapa Afrika. Aliweza kupewa na AU kuweza kuhakikisha ameweza kusukuma agenda ya peace hapa Africa continent. So ukijaribu kuangalia hiyo ni dhihirisho tosha kuwa hiyo tayari ni ujumbe ya kumaanisha zile habari zenye zilikuwa zikicirculate kwa social media kuwa Rais Uhuru Kenyatta ni mgonjwa, basi bila shaka zilikuwa fake news. Kwa sababu tulimuona jinsi mnaona hizo mapicha hapo akiwa Cote d'Ivoire, alikuwa buheri wa afya, alikuwa na afya zake mwenyewe ukijaribu kumwangalia hapo hizo picha. So ni dhihirisho tosha kuwa tu Rais Uhuru Kenyatta ako buheri wa afya, hana tatizo lolote, hajakuwa hospitalini, hajalazwa. So hizo habari tayari zilikuwa fake. Hiyo ndio dhihirisho tosha imeweza kujidhihirisha waziwazi. Pia kando na hiyo, hii leo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akisherehekea birthday yake, na wakati alikuwa anasherehekea birthday yake, Wakenya wengi sana waliweza kumuishia happy birthday na kuweza tu kumtakia afya njema na miaka mingi zaidi. Na viongozi wengi, Wakenya wengi waliweza tu kumuishia happy birthday. Na kando na hiyo, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kufurahikia umri wake na pia akaweza kujitokeza na kuweza kukua na haya ya kusema, ambapo Ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kusema hivi, "I am grateful to God for my age. Nowadays I don't have much to say. We are all humans with needs. Let us stop the quarrel and fight. Let us love each other and unite as Kenyans." So hivyo ndio ujumbe mzito Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuyatoa hii siku ya leo, kwa ambapo Wakenya sawa na yeye alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa na akawa na haya ya kusema. So tunataka tuweze kuchambua kiundani zaidi tujue alikuwa anamaanisha nini, especially aliposema kuwa "Nowadays I don't have much to say. We are all humans with needs. Let us stop the quarrel and fight. Let us love each other and unite as Kenyans." Tunataka tuangalie haya matamshi kiundani zaidi, kwa sababu haya matamshi yanakujia ambapo saizi tunaona vile Rigathi Gachagua anaweza kuhangaishwa. Tumeona wameweza kumimpeach na National Assembly, Senate, kesi iko kotini saizi inaendelea, ambapo itakuwa ikisikizwa siku ya Jumanne, ambapo Rigathi Gachagua atakuwa akijua hatima yake ya kisiasa, kama ndio nyota yake ya kisiasa itakuwa imezimia pale ama bado itakuwa yenye kuendelea, kwa sababu the moment wamemimpeach, koti imeweka stamp kuwa walimimpeach kisheria, walifuata process yote na procedure yote, then itakuwa sasa Rigathi Gachagua atakuwa mwenye kukaa nje ya siasa sawa na atakuwa mwenye kuteuliwa kwa ofisi yote ya serikali hapo Kenya mpaka miaka 10. Atakuwa ameingia kwa WhatsApp group sawa ya Waititu na Sonko wenye waliweza kuimpeachiwa. So ukijaribu kumwangalia hivi tayari ni kama anajaribu kupasha ujumbe fulani kuwa yeye nowadays sio mwenye mambo mengi, na ni kweli. Tangu Rais Uhuru Kenyatta aweze kuondokea kwa mamlaka, tumeona ni mwenye amekuwa mnyamavu zaidi, hajakuwa mwenye kuongea. Tumekuwa tukiona tu akizunguka Afrika kuleta amani, stability na kujaribu kutoa advice, but kuingilia siasa za Kenya hajakuwa mwenye kuongelea siasa za Kenya. Vile alienda hivyo alinyamaza hivyo hivyo, hiyo tumeona kabisa. So hapa ni ukweli, nowadays yeye ana mambo mengi. Pia vile vile ukijaribu kuangalia haya matamshi, anasema kuwa sisi wote ni binadamu, na ni kweli. Na kama sisi wote ni binadamu, tuko tunahusishwa na majukumu yetu ya kila siku, ambapo kila Mkenya, kila mwanadamu ako na majukumu yake, ako na kazi yake, pia ako na ambition zake. Kila Mkenya ako na ambition zake. So kwa sababu kila Mkenya ako na ambition zake na ako na agenda zake na ako na ari yake ya kukua mahali fulani kwa muda fulani, then anahimiza Wakenya na wananchi kwa jumla na viongozi tuweze kufocus kwa mambo yenye inatujenga sisi wenyewe kama Wakenya, kama binadamu. Tusiweze kufocus na mambo mengine yenye itakuwa ikibomoa ile majukumu yetu ya kila siku. So hiyo ndio ujumbe Rais Uhuru Kenyatta ako nayo kwa Wakenya. To focus kwa majukumu yetu kama Wakenya, kama viongozi. Viongozi wakati walipewa role ya kuleta mageuzi na kuleta maendeleo Kenya hii, wa focus na hiyo, wa make sure kama ni mabarabara, kama ni nini, zote ziko vile mwananchi aliwapigia kura na akataka ziwe. Tusifocus kwa mambo ya kubomoa maendeleo, kubomoa uchumi. Hiyo Rais Uhuru Kenyatta anaweza kukataa na kuwapa viongozi na Wakenya ushauri kuwa wa focus kwa agenda yenye itageuza hii nchi. So hiyo ni jambo la pili lenye linajitokeza kwa hii matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta. Pia jambo lingine la tatu, ukijaribu kuangalia hapa, anajaribu kusema tuache migogoro yote, tuache kupigana kama Wakenya, kama viongozi, tuwe kitu kimoja, tuungane, tupendane na tuunganishe Wakenya, tuwe kitu kimoja, kwa sababu kidole kimoja hakiui chawa, lakini lazima viwe vidole viwili ama zaidi ya vidole viwili ndio vitaweza kuangamiza chawa. Sisi Wakenya wote tukishirikiana na tukue na umoja na tukue na amani, bila shaka tutaweza kuachieve mambo mengi zaidi. Kama ni mambo ya corruption tutaachieve kupigana nayo. Kama ni mambo ya uchumi kuitengeneza, tutaimarisha uchumi. Lakini sasa tukizidi kupigana, tukizidi kulumbana kama taifa, kama viongozi, bila shaka hiyo ni ujumbe Rais Uhuru Kenyatta anatoa na kusema haitakuwa ikisaidia hii nchi kabisa. So akataka sisi Wakenya tuweze kuungana, na hii inatokea baada ya kuona sasa hivi after broad based government kuweza kutengenezwa, tumeona kuna viongozi wengine wanaweza kutengwa, ikiwemo mrengo wa Rigathi Gachagua wanaweza kutengwa. Wanatengwa kwa sababu ya kuweza kuunda mrengo mwingine wa kisiasa ya 2027. So hapa ni kama Rais Uhuru Kenyatta anafuatilia siasa za Kenya na anahimiza viongozi tuwe kitu kimoja kama taifa, tuwe na amani, tuache kupigana, tuache kulumbana ili tuweze kuachieve mengi.
Kwa sababu saa hizi Rais Uhuru Kenyatta hapa anamaanisha hategemei kuona sisi Wakenya na viongozi tunapigana, tunalumbana, hategemei kuona hivyo. Ikizingatiwa hii nchi yetu bado ni nchi inakuwa, haihitajiki tena tukua bado kwa hii century ya saa hii bado tunalumbana kwa mambo ya kisiasa, bado tunatenga viongozi fulani, tunatenga maeneo fulani na kuongea kuhusu mambo ya shareholder. Hiyo haitegemei kabisa, kwa sababu sisi Wakenya wote tunalipa ushuru, tunalipa hiyo ushuru ili nchi yetu ya Kenya iweze kuendelea mbele. So Rais Uhuru Kenyatta ni kama anasema kuwa, anamaanisha kuwa kwa sasa hivi ni muda mwafaka sasa wa Kenya tuache hiyo malumbano yote yenye tumekuwa nayo. Kama hata ni mambo ya Rigathi Gachagua tuache kando, tuyaweke kando kwanza. Tuwe kitu kimoja kama taifa na tuweze kuendeleza hii nchi ya Kenya. Ambapo hiyo ni ujumbe mzito sana kwa taifa la Kenya. Laiti viongozi na Wakenya wangeweza kumsikiza Rais Uhuru Kenyatta mstaafu. Mambo yenye anaweza kuyaongea ni mambo ya kistaarabu, mambo yenye yanahitajika tuweze kuyazingatia zaidi, na tukizingatia bila shaka nchi yetu itaweza kuenda mbele. Kwa sasa inafaa tuachane mambo ya Rigathi Gachagua, kwa sababu saa hizi tuko na mambo mengi kama taifa la Kenya ya kuzingatia. Tunaona mambo ya Adani, tunaona mambo ya SHA, tunaona mambo ya hii mfumo ya education. Tukijaribu kuangalia mambo kama hayo ndio mambo yenye inafaa tu focus nayo, lakini mambo ya kuongeza term limit, hiyo ni mambo yenye Wakenya hawahitaji kwa saizi. Mambo ya kubaguana kwa misingi ya kikabila, kidini na kijamii, hiyo sio mambo yenye inafaa tuwe nayo kwa sasa kama Wakenya. So hiyo ni ujumbe Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuachia Wakenya na viongozi waweze kuzingatia. Sijui unaweza sema nini, lakini hii ndio uchambuzi wa Gumzo News TV. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next